Tunapatikana katika mlima, kambi letu la wazalendo katika mlima wa Mbayo. Ona hali ambao wazalendo wanapitia hapa baada ya mapambano mazito iliyoripotiwa jana. Hii njo kuanza kuona harufu ya bui, ona vijiko hata na kamanda mwenyewe hapa. Tuko Mbayo. Hii ni eneo ambayo adui alitufuata jana, lakini kwa neema tena tumemrudisha na amerudi Kavumu. Ona vijana ambao viongozi walifanya kazi kwa kumrudisha adui, kugomboa tena eneo ya kwao baada ya adui kulunguza. Kwa kushindwa kwake akaacha analunguza kambi letu la hapa. Kiona hii yote ni eneo la Kavumu. Hawa ni viongozi kabisa, wamechoka, wamechoka kabisa. Hii ndio hali ya kizalendo. Mzalendo hahitaji rushwa, hahitaji mshahara, lakini anapigania tu uhuru wa nchi yake. Kiwaona hapa wamechoka kabisa, vijana wamechoka, wapambanaji, baada ya vita kali ambayo iliripotiwa jana siku ya ine tariki 7 mwezi wa 8 katika eneo hili la Sud Kivu, tangia asubuhi mpaka jioni. Hapa wamepumzika baada ya kumtimua tena adui kwenye eneo la kwao. Wamelala, wamepumzika. Basi ni hali ya uzalendo. Hii ni hali ya uzalendo. Kiwaona hapa kabisa wamepumzika, wamepumzika baada ya kuchoka. Wamechoka na kazi nzito ambao wako wanafanya kwa hii eneo.
sana sana
Mewaona vijana, hii ni eneo ya kwetu ambao walitushambulia tangia asubuhi, wakiacha wanaunguza kambi letu la wazalendo kwa hii eneo. Hii kulunguza na vitu vya mingi, hata na teni zetu walilunguza ni hao.